Kama kawa, kama kawaida, tunazidi tukizidi na mie wako mjomba ndani ya Sema na Mjomba.
Mambo vipi wana timu Mjomba? Shukrani za dhati sana kwa kutokata tamaa. Mjomba akiahidi anatimiza, na hatimaye Sema na Mjomba Premier Show iko hapa na sisi, na leo siko peke yangu. Salimia wananchi.
Yeah, shukran sana Mjomba Dan Mjomba.
Ehe.
Nashukuru kwa siku ya leo. Mi naitwa Elvis Meiti Mwashi, ukipenda zaidi Mcee Elvo.
Ah, safi. Kwa hivyo ungeprefer nikuite Mcee Elvo ama MCA Elvo?
Mcee Elvo iko sawa.
Shukran sana za dhati kwa kukubali mwaliko wetu na kuja mahali hapa. Edition ya leo ni moto moto tena ya kuotea mbali, manake leo tunataka kujua Elvo hucheza vipi kama yeye, manake tuko ndani ya Cheza Kama Yeye edition moja kwa moja tukiwa Rimpa Green Gardens, Ongata Rongai. Elvo, unajua mimi nakujua kama MC na pia nilitazama program fulani mlifanya kwa runinga ambayo iliweza sana, ilikuwa show nzuri sana. Na pia najua pia wewe ni hufanya team building mara kadhaa.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unaweza sema ya kwamba hakuna kazi kwa vijana? Eh?
Actually ile kitu ambayo naweza sema ni kwamba kazi ni wewe mwenyewe utafute na uweze kucreate ama kutengeneza ile kazi, kwa sababu mara nyingi unapata vijana wanatafuta kazi ambazo zinaitwa white collar jobs, lakini hajui ako na talanta ambaye anaweza fanya.
Mm. Aha. Mm. Ndio.
Kwa mfano mimi niko na talanta tofauti ambazo nitakueleza show ikiendelea.
Ehe. Kabisa. Ehe.
Yeah.
Ah, safi. Kwa hivyo wewe umekuja Nairobi maksusan kutafuta hii noti.
Yeah, lazima utafute noti kwa sababu usipotafuta noti utalala njaa. Watu hawapendi kuombwa huku nje.
Eh. Sasa swali ambayo najiuliza ni wewe ni MC, unafanya team building, wewe ni mwigizaji, unatoa muda wa kufanya haya maneno yote wapi?
Yeah. Yes. Kama vile unavyojua ama vile wahenga walisema you only have 24 hours.
Mhm. Mm.
Na kwa hizi 24 hours ni wewe upange. Hakuna mtu mwenye amepatiwa 25 hours ama more than 24 hours. Kwa hivyo ni kujipanga tu, unajua kwa wakati huu nitafanya hii na wakati mwingine nitafanya hii.
Mm.
Kwa hivyo naweza kubalance kulingana na vile nimejipanga.
Kabisa. Ah.
Ndio.
Ai, sisi husema Nairobi ni shamba la mawe. Wewe uliingia Nairobi wakati gani?
Naweza sema nilizaliwa Nairobi mahali ambako kunaitwa Kangemi.
Hey, Ungem.
Yes, Ungem.
Ehe.
Specifically tulikuwa tunakaa mahali inaitwa Gishagi kabla tuhamie tukakuja pande ya Mountain View.
Eh. Kwanza patia watu wa Ungem shout out.
Yeah. Ah, Ungem basi na wasalimu wase wa Ungem, mimi ni kijana wa Ungem.
Ehe.
Pale na pia natupa shout out kwa rafiki yangu mjumbe wa Kangemi ama ukipenda Westlands anaitwa Tim Wanyonyi.
Mm.
Kwa hivyo watu wa Kangemi, big up manze.
Ah, safi safi kabisa.
Yeah.
Sasa kwa mfano umepigiwa simu ukaambiwa kwamba utakuwa MC kwa harusi fulani.
Yeah.
Wewe hujicheza kama wewe kivipi? Wewe hujiandaa vipi?
Kwanza kabisa ningependa watu wajue ile kazi ambayo unafanya, unafaa ujue hiyo ni ofisi yako.
Ndio.
Kwa hivyo mimi MCing huwa nakuwa nimechukulia kama ofisi yangu, na mimi kama Mcee Elvo, mi hujiandaa na mi huwa naambia clients wangu ya kwamba ni vizuri wanibook mapema ili niweze kujipanga mapema kwa vitu tofauti.
Mhm. Mhm. Mm. Ndivyo.
Najua si clients wengi wanajua vile mi hujipanga, lakini kitu ya kwanza client akinibook, kila harusi lazima niende na outfit mpya, kwa sababu sitaki kufanya na hii outfit ama mavazi haya kwa wedding ya mtu alafu tena nirudie mavazi hayo hayo kwa wedding nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni najiprepare kimavazi, alafu baada ya hiyo lazima nipatane na team ya baada ya kubukiwa lazima nipatane na bride na groom na bridal team ili tuweze kupractice, kwa sababu kuna kitu inaitwa hype session wakati ya kudance, ili muweze kuenjoy time yenu, kwa sababu harusi kama unavyoelewa unafanya harusi mara moja peke yake na huwezi rudia hiyo harusi.
Mm. Mhm. Mm. Aha. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo ile siku ikiharibika ujue hautawahi rudia hiyo siku.
Mhm.
Kwa hivyo mimi huwa na make sure nimefanya hii kitu to my best, nimecheza kama mimi.
Mm. Mm.
Ndio.
Kuna harusi moja siwezi sahau, ile ambayo ilikuwa pale Ongata Academy.
Yes.
Hebu tueleze tu ulihisi vipi?
Aha.
Hiyo harusi wacha nikwambie, kama kuna harusi ambaye sitawahi sahau maisha yangu ambaye nilifanya, ilikuwa ya jamaa ambaye sikuwa najua na pia sikuwa najua pia huyo bride. Na ilikuwa tu referral, watu waliona kazi yangu nzuri ambaye nilikuwa nafanya, alafu nikaambiwa. Kwa hivyo hiyo ndio harusi ya kwanza ambaye nilifanya ya watu ambaye sijui.
Ilikuwa ya kwanza kufanya?
Ya, ilikuwa ya harusi kama ya tatu, kwa sababu nilianza kitambo kama passion kujienjoy tu, lakini nikaanza kufanya sasa professionally.
Ah, okay.
So hiyo ndio ilikuwa harusi yangu ya kwanza kuenda na suti na kufanya harusi yani kwa moyo wote ule.
Yes.
Yeah.
Hey, ilikuwa harusi kali.
Yeah, nakumbuka, yeah.
Pongezi, pongezi sana. Elvo, mimi najua kwamba wewe ulishajifunga pingu za maisha.
Kweli.
Sijui mbona kaziita pingu za maisha. Kwa hivyo ukiwa nyumbani, wewe ni daddy.
Yeah.
Na pia wewe ni bae. Na pia huku nje wewe ni MC, na pia unafanya team building.
Yes. Yeah. Yes.
Wewe ucheza kama wewe kivipi hadi pale ambapo unaweza kusawazisha maneno ya nyumbani na pia maneno ya kazi?
Yeah. Yeah, kwanza kabisa ninafanya mambo mingi sana ambaye naweza sema kama vile nilivyokueleza awali, lazima ucreate time kwa hizi 24 hours ambazo umepewa. Kwa hivyo kwanza kabisa naweza sema mimi ni MC, one of the best MCs in Kenya right now, na ninafanya mambo ya MC, alafu pia nafanya team building na siasa na mambo kama hayo.
Ai, safi kabisa. Kumbuka msikilizaji, tuko ndani ya Sema na Mjomba Show, kwa hivyo ingia pale kwa mitandao ya kijamii ukaweze kuchangia kwa mada ya leo, Cheza Kama Wewe edition.
Yeah.
Elvo, unajua kama kuna mtu mmoja najua ambaye huwaga roho juu ni wewe.
Yes. Yeah.
Eh?
Kabisa.
Maanake nakumbuka mwaka wa 2017 ulikuwa unawania kuwa mwakilishi wa wadi ya Nkaimurunya na ulicheza kama wewe vilivyo, maanake ulipatia wapinzani wako tumbo joto sana, uliwakimbiza kabisa.
Yes. Yeah.
Hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza wewe kujihusisha na mambo ya siasa?
Time ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvote na mara yangu ya kwanza kuvie. Ilikuwa mwaka wa 2013 na naweza sema hapo ndio interest ya siasa ilianza kukuja baada ya mimi kutangamana na vijana tofauti tofauti na kuwaongoza katika different youth groups na different areas katika Kajiado North ambaye ni eneo bunge langu.
Yeah.
Kwa hivyo mi nashukuru sana kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na 2017 pia nikaweza kuvie kama mara yangu ya pili.
Ah, baba Elvo, baba.
Yeah. Yes. Baba.
Yaani wewe ukaa chini na baba na mnazungumza.
Yeah.
Eh?
Ile kitu ambayo naweza sema kwa wakati huu ambaye nimekuwa katika chama ya baba ambaye ni ODM, nimeweza kupatana mara kadhaa na baba na nashukuru sana kwa opportunity kwa sababu si watu wengi wanapata hiyo fursa, lakini Mungu amenisaidia nikaweza kupatana na yeye na pia viongozi wengine katika serikali.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo naweza sema nashukuru Mungu kwa hiyo opportunity na pia najua the future is bright.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Manifesto yako ilikuwa safi sana, manake maneno ambayo ulikuwa umeangazia pale yangeboresha maisha ya vijana sana, haswa hapa wadi ya Nkaimurunya.
Yes. Yes.
So pengine unaweza tuambia tu utupe taswira kwa kifupi tu ya yale mambo ambayo ulikuwa umeangazia pale.
Yeah. Yeah, kwanza kama kitu ambacho ningependa kuambia ni kwamba nilikuwa na manifesto ambaye ilikuwa katika blueprint yangu na nilikuwa nimepanga vitu mingi, na kwa sababu ya muda nita highlight tu. Nambari ya kwanza ni kwa sababu mimi ni kijana. Kwa hivyo agenda yangu pia ilikuwa na vijana. Kuna zile supermarkets ama zile biashara ambazo zinafunguliwa katika area yetu hii ya Rongai. Kwa hivyo nilikuwa nataka nipeleke policy bungeni niseme 30% ya wale watu ambao wanaandikwa katika hizo kampuni ama wanaandikwa katika hizo institutions, kama ni supermarkets, kama ni colleges, kama ni wapi, watoke Rongai.
Ndio. Ni wa hapa.
Hiyo ni policy yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kupeleka bungeni, hiyo bill ikuwe ni mimi nimeidraft.
Aha. Kabisa.
Ambaye ingine nilikuwa nataka nifanye kwa vijana wetu huku ni kwamba tuweze kukuza talanta. Mi ni msanii, mi ni mwigizaji, unaona, mimi nafanya mambo ya MC na team building, ni kuweza kulete ile training iweze kukua na Kama wananchi ama youths hapa, ningependa kuwa support kwa njia moja ama nyingine ili waweze kukuza talanta zao, kwa sababu talanta siku hizi inalipa. Kama Lupita Nyong'o sahii inamlipa na wengine wengi ambao tunawajua. Mi pia ni mchezaji wa mpira, football, nachezea Amazon Football Club, unaona.
Kabisa.
Kwa hivyo vitu kama hizo ningependa kukuza zile talanta za vijana na mambo mengine mengi ambaye siku nyingine tukipata muda ndaweza kueleza.
Mengi tutaweza kuzungumzia.
Yeah.
2022 yaja tena kwa mpigo zaidi.
Yes.
Jina la Elvis litakuwa kwenye debe.
Jina la Elvis kama litakuwa kwa debe au la, ni wananchi wataamua. Bora Mungu ametupatia uhai, Mungu ametuwezesha tufike 2022.
Kabisa.
Wananchi ndio wenye kura, hao ndio wenye kupitisha na hao ndio wenye kuangusha. Kwa hivyo whether or not ndakuwa kwenye ballot, ni wananchi wataamua. Yeah.
Unacheza kama wewe vilivyo. Kaa standby msikilizaji, manake Sema na Mjomba Show Part 2 itakuwa inakuja, kwa hivyo usicheze mbali.